Imefanikiwa kupita na maisha yanaendelea ya Injili. Mungu awabariki sana. Watu wanaelekea mkutanoni sasa, kama unavyoweza kuona bajaji hapo ilikuwa imekwama ikiwa inavuka mto. Maisha ya Injili sio maisha ya mchezo, watumishi wa Mungu. Hapo watu wanaingia kwenye bajaji. Kigoma hapa mpakani kabisa mwa mtumishi wa Mungu, unasemaje Injili bwana?
Aisee, mimi sijambo kabisa.
Hebu ongea kia kidogo.
Eh?
Gambikie kidogo.
Jewe ndakomeye mtumishi.
Unakomeye chane.
Jewe ndakomeye kabisa.
Na kavubu.
Na kabubu nawe simenya.
Ni mpole.
Haya. Niwashia muziki.
Basi Mungu awabariki sana.
Alafu mwenye maiki kama anatangaza mkutano wa Injili.
Watumishi wa Mungu, haya ndo mazingira niliyopo sasa. Kwa sasa nipo Kigoma mpakani kabisa mwa Burundi. Tutakuwa na mkutano kijiji cha ndani sana mpakani. Hapo tulikovuka ni mpaka wa Tanzania na Burundi. Tunakwenda kwa ajili ya mkutano wa Injili. Vyombo hapa vinawaka sasa na kazi ya Mungu inaendelea. Bajaji na gari ilikuwa limekwama kwa sababu ya tope na mto ulikuwa umejaa, na huo mto sasa hivi ndo kunajengwa daraja. Mungu awabariki sana.
Maisha hii.
Neema ya Mungu iwe juu yenu. Hapa mziki unapigwa mkubwa sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen.